Ya nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, agano jipya. Baba uliye juu, nakushukuru kwa neno lako hili Bwana, ukaseme na makutano haya, lakini pia ukaseme na watu ambao wako sehemu mbalimbali wanaotufuatilia kupitia YouTube. Bwana anasema asante kwa kuwa ni Mungu uliye hai. Neema yako ye Bwana iwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu naomba nikiamini wote tuseme amen. Kwa majina naitwa Pastor Paulo Wilson, mashine ya Yesu. Haleluya. Niko kwenye kanisa Rahofani Nyamela Shimo Ramoramo. Hili ni kanisa la kiroho la Kipentekoste ambayo inahubiri injili ya kweli, ambayo mnatufuatia kupitia YouTube ya Ngolo TV, lakini pia na Promova TV. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki, mzidi kutufuatilia hadi mwisho na Bwana atawabariki. Baada ya kusema hayo, nimesoma kile kitabu cha Mwanzo. Somo langu la leo linasema umjue Mungu wa kweli. Haleluya. Somo linasema umjue Mungu wa kweli. Unapoenda kuabudu, uhakikishe ya kwamba ninamwabudu Mungu wa kweli. Sije ukajikuta umeenda jehanamu ukashangaa, kajiuliza mbona kweli nilikuwa namwabudu Mungu, leo niko jehanamu. Maana neno la Bwana linasema ya kwamba, lakini atasema ondokeni nyie mlio waovu, kwa sababu siwafahamu. Kile kitabu cha Mwanzo, neno la Bwana limesema kwamba hapo mwanzo palikuwa ukiwa na lilikuwa ni giza tu, ndipo ambapo Mungu akaanza uumbaji wake wa kuumba dunia. Akasema maana ilikuwa ni giza tu na Roho Mungu yuko juu ya vilindi vya maji. Ndipo Mungu akasema iwe nuru, iwe giza. Aliposema iwe nuru, ikawa, na giza likawa. Bwana akasema nuru, akaona ni njema sana. Ile nuru akaita mchana, na lile giza akaita usiku. Tukaenda kwenye kile kitabu cha Waebrania, neno la Bwana linasema kwamba alikuja kuleta agano jipya, kwa sababu kama lile agano la kale lingekuwa halina mapungufu, ingekuwa haina sababu ya kutafuta agano jipya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo nataka nizungumze kuhusu habari ya agano. Hakuna agano lolote ambalo linafanyika bila damu. Kila agano lazima liwe lina damu. Ndio maana ambao ni washirikina, kienda kwa mganga anakuambia lete kuku, anakuambia lete mbuzi, anakuambia lete ng'ombe. Maanake pale kinachotafutwa ni damu. Kwa hiyo maana kinachotafutwa ni ile damu. Lakini Yesu mwenyewe akaja akatengeneza agano. Haleluya. Dini ya kweli ni ile ambayo inaendana na Biblia. Ukiona dini haiendani na Biblia, pita kushoto au pita kando. Biblia, nchi inaongozwa kwa katiba. Maana ya katiba ni sheria. Ukienda tofauti na sheria, lazima utahukumiwa kwamba ni kosa, kwa sababu umeenda tofauti na sheria. Ndio maana hata leo kuna ambao wanatumia maji na vitambaa na mafuta, lakini kuna maskofu wanasimama wanapinga, wanasema kwamba kutumia mafuta ni kosa, kutumia maji ni kosa, vitambaa ni kosa. Kinachosababisha wapinge ni kwa sababu kwenye Biblia Yesu hajasema tutumie mafuta wala vitambaa, lakini andiko lingekuwepo tungetumia, lakini andiko halipo. Kwa hiyo maaskofu wanapopinga wanapinga kwa sababu Biblia yenyewe inapinga. Sikia nikwambie, Elisha ametumia chumvi wakati kipindi kile maji yalikuwa ni machungu. Wakamfuata wakamwambia, ewe mtu wa Mungu, maji ni machungu, tufanyeje? Akasema kaleteni chumvi na chombo kipya. Biblia inasema wakaweka chumvi kwenye safuria, wakaweka kwenye maji tena, ikaishia hapo.
Lakini liko agizo moja tu ambalo Bwana alisema kwamba mtaomba lolote kwa jina langu. Jina la Yesu linajitosheleza, hakuna haja ya mafuta wala haja ya vitambaa. Sikia, nataka niseme kwa kuwa Bwana ameniingiza huku, acha niseme haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, ukianzia kile kitabu cha Agano la Kale ukaja hadi kitabu cha Malaki ni miaka 6,000 imepita. Zamani walikuwa wanahesabu miaka kuanzia 2000 unashuka chini, wanahesabu hivyo, wanamsubiria Masihi ili azaliwe, ili Masihi akizaliwa waanze kuhesabu mmoja. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa kalenda za dunia yote zikabadilishwa, kwa sababu mfalme wa falme amezaliwa.
Amen.
Haleluya!
Amina, amina.
Na alipozaliwa akaanza kutengeneza mitume wa kweli ambao wanaihubiri Injili. Hata hao mitume wa kwenye Biblia hamna sehemu ambayo inaonyesha waliuza maji au wakauza mafuta au wakauza vitambaa. Haleluya! Petro alikamatwa akawekwa gerezani, wakamwambia usihubiri tena habari za Yesu kwa sababu Yesu tumemsulubisha.
Amen.
Petro akasema, nina neno moja tu, niwasikilize nyinyi au nimsikilize Mungu? Hapana jina jingine tuliwapewa wanadamu litupasayo kuokolewa kwalo ni jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Akazaliwa yuko tumboni mwa mama yake, akazaliwa akiwa kiwete. Siku moja Petro na Yohana, hao ndio mitume wa kweli ambao walikuwa hawana njaa leo, wakakuta kiwete amekaa mlangoni anaomba sadaka. Walikuwa wamependeza, walikuwa wana sura nzuri, sura zao zilikuwa zinang'aa. Wakamkazia macho, walipomkazia macho akakaa vizuri ili apokee kitu kwao, akizania kwamba watampa fedha, lakini Petro akiwa amejaa ujasiri, Roho wa Mungu akiwa ndani yake, akasema, sikia, hatuna fedha wala dhahabu, bali tulicho nacho ndicho tukupacho. Hawajampa mafuta, hawajampa vitambaa, hawajampaka maji. Wakasema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, simama uende. Yule kiwete akashangaa miguu ilikuwa imelegea, ikatiwa nguvu, akashangaa ananyanyuka, akajaribu kutembea, akajaribu kuruka, akanyosha nyosha miguu, akatembea. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Huyo ndiye Mungu tunayemhubiri habari zake, ndiye yule jana, leo na hata milele. Kwa siku ya jana nikasema kwamba akija atahukumu kila mtu ambaye anaitwa ni mwanadamu, atahukumiwa. Utake usitake, utahukumiwa.
Amina. Amina, amina.
Kwa hiyo Yesu alipozaliwa akawaondoa kina Petro, akawaondoa kina Yohana, walikuwa wanaitwa wanafunzi wa Yesu. Wamekaa miaka 3.5 wakiwa chini ya Yesu, kila anacho ni wanyenyekevu. Siku moja Petro amekesha usiku, anavua samaki, hakupata kitu. Yesu akamtokea asubuhi akamwambia, nina neno moja tu nataka nikwambie. Yesu yuko kinyume cha sheria. Inawezekana kwenye maisha yako wameweka sheria ya umasikini, wameweka sheria ya kudharauliwa. Yesu yuko kinyume cha sheria zao. Yusufu alimweka gerezani, walikuwa na sheria ya kumweka gerezani. Yesu kinyume cha sheria zao, wakamtoa gerezani. Haleluya!
Hem, chajishe hiyo nanilio. Izime hiyo afu ichajishe.
Hata wapinge, lazima tu utainuliwa. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Ninampenda Yesu. Sheria ya uvuvi inasema kuvua samaki ni usiku, na halafu pawe hakuna nini, mbalamwezi.
Kwenye mbalamwezi hakuna samaki, pakaliwepo giza, lakini Yesu akaenda. Inawezekana ilikuwa ni saa 12 asubuhi, akasema peleka nyavu kilindini. Haleluya. Petro akasema, Bwana, tumekesha usiku kucha hatukupata kitu chochote, lakini Bwana mkubwa, kwa neno lako ninatii, kwa neno lako ninaenda. Wakapeleka zile nyavu asubuhi mpaka kilindini kama neno la Bwana linavyosema, wakapata samaki za kutosha hadi merikebu ikazidiwa kubeba mzigo. Huyo ndiye Yesu tunayemtumikia. Tenda maajabu, tenda miujiza. Hakuna haja ya kutegemea waganga kienyeji, hakuna haja ya kutegemea mafuta na vitambaa. Sikia, ninataka nikwambie, liko jina linalopita majina yote, ambalo ni jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu halali wala hasinzi, anatulinda kila saa na kila wakati, kila mahala tunapoenda tuko naye. Sema amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Nikikumbuka matendo makuu Bwana aliyoyatenda, sionei haya nchi, kama Paulo anavyosema, sionei haya nchi, kwa kuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na wewe Bwana leo kuokoa, hata kama na mateso hatayaondoa, maana yeye anaweza. Yeye Mungu anajitosheleza kuliko waganga wa kienyeji. Sema amen. Sijaona kama kuna watu wanasema sema amen. Wapige wasipigwe, wanaocheza na Bwana wapigwe wasipigwe, wanaochezea maisha yako wapigwe wasipigwe, na iwe hivyo. Sema amen. Alipanda mitume wakaihubiri Injili, vipofu wakaona. Wakina Dorcas walikuwa wamekufa, Dorcas alikuwa anamtolea sadaka. Nawe toa sadaka kwa Bwana. Sadaka zinanena, sadaka zinajibu, sadaka zinafungua malango yaliyofungwa. Dorcas alipokufa alikuwa ni mtu anayejitoa, amewashonea wamama mavazi, wakamwendea Petro wakamwambia, huyo mama alitusaidia, alitushonea mavazi. Huyo mama alikuwa ni mtu mzuri, huyo mama alikuwa ni mtu mwema. Tunamkumbuka Petro kwa uchungu akasema, mumemuweka wapi? Haleluya! Akasema, mumemuweka wapi? Huyo ndiye mtume wa Bwana. Akasema yumo ndani. Akaenda akasema, Dorcas amka. Hajampaka mafuta wala hajamwagia chumvi. Alisema Dorcas amka, kwa jina la Yesu amka. Dorcas akajua iko sauti ya mtu wa Mungu ambaye ameniita, ameitwa, ikamwachia. Haleluya! Akaamka akatembea. Hao ndio wametume. Haleluya! Ndio mtume wa kweli. Mtume wa kweli anakuambia tubu dhambi, anakuambia acha njia zako zilizo mbaya, inyoshe njia yako ya kweli. Lakini anayekwambia tukomboa ardhi na nyumba, Yesu alishakukomboa pale msalabani. Ardhi tunaikomboa, hizi wameisha ikomboa. Wachawi wakijipendekeza, tunakanyaga na kusigina kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Siku moja nimeenda Zongomela kuhubiri. Zongomela kuna kanisa, kuna wachawi na waganga wa kienyeji. Nikasema wachawi wote sisimizi, waganga wa kienyeji ni mbweha. Kama mnaweza njoo mniroge hapa. Kuna kalikuwepo kamganga kamoja kakasubutu kunyosha mkono mara moja kakaukunja. Kuanzia siku hiyo kalikuwa kanakuja kwenye kwaya, mashina ya Bwana ikisimama kanafyata mkia, kanaenda nyumbani, kwa sababu kanajua mtumishi wa Bwana amesimama. Haleluya! Sikia nikwambie, mimi nimeendesha bodaboda. Siku moja nimekimbia, Pikipiki ilikuwa spidi ya 80. Abiria alikuwa amenivuruga kwa hasira, nikasema hasira nazimaliza kwenye pikipiki, lakini shetani akasema wewe leo ninakumaliza. Hiyo ilikuwa ni movie ya shetani na Yesu. Sikia nikwambie, pikipiki ikawa imekimbia, ninatoka Malunga kwa wewe mtu wa Kahama, nenda kwenye hii barabara ya kutoka Malunga, ukinyoka hivi kuna gesi moja, sijui ni roja au ni gesi, imeandikwa Ibocha. Kwenye ule msingi utaona ulipasuka, ngoma itoka kule imeiva iko 80. Nikakata ile barabara, pikipiki ikapaa. Sikia, ninakumbuka kitu cha mwisho, niona nafika mwisho ya barabara, nikashika breki, nikaona kona imeshaisha, nikajuza nishike breki ya mbele. Roho Bwana akasema usishike breki ya mbele, ufahamu ukakata hapo. Sijajua kilichoendelea, ila nilishangaa mashine tu inatoa inagonga ukuta. Nikashuka pale, pikipiki shuka hapa zikapinda zikagusa hadi injini. Nikashuka, watu wakasema kaa chini kwanza. Nikakaa kidogo, baadaye nikainuka nikaanza kuhangaika na pikipiki. Wakasema dogo umeumia? Nikasema hajaumia mtu hapa, niko mzima. Wakasema msaidieni kutoa pikipiki kabla trafiki hawajaja, kwa sababu trafiki ikipata ajali hata kama umeumia wanakuweka ndani. Siku moja ninakumbuka nilikuwa nakimbia usiku, nikaona trafiki wa doria, nikaraza kona pikipiki kalala jumla, wakanikimbilia, nikainuka, wakanikamata, wakaninyang'anya funguo. Wakasema dogo una kisu? Nikasema sina kisu. Wakasema sasa dogo, pikipiki utaikuta kituoni. Kwa hiyo kwa sheria za barabarani ukianguka trafiki watakuhurumia, watakudaba tu, utaenda kulipa faini. Haleluya.
Amen.
Nikawaambia mimi sijaumia, mimi ni mzima. Wakasema amechanganyikiwa, inawezekana. Nikawaambia akili ziko sawa. Haleluya. Nikawaambia akili ziko sawa. Nataka nikwambie tunayetembea na Bwana tunalindwa sawa sawa. Dereva wa kwanza ni Yesu Kristo, wa pili ni mimi hapa. Sikia nikwambie, ukiwa dereva tembea na Yesu. Akili zako zinapofika mwisho, Yesu anashika chombo anaanza kuendesha. Hata kama basi limepinduka, ambao wana Yesu atakufa, ila wewe utainuka salama, utatembea na Bwana kwa sababu haulindwi na mafuta wala vitambaa, unalindwa na Roho Mtakatifu. Sema amen. Ninampenda Roho Mtakatifu. Yesu akasema naenda kwa Baba, sitawaacha yatima, tawaachia msaidizi ambaye ni Roho wa kweli, ambaye ni Roho Mtakatifu. Paulo anamshuhudia akisema, ikiwa Roho aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yetu. Siku moja wachawi wa siku zote na watukana, wakaja kuniua usiku, wakafunga mwili. Nikashangaa, sisemi wala sizungumzi. Roho Bwana akaniambia wamekuja kukuua kwa sababu ulisema wewe haurogeki. Sasa ile vita, Roho Mtakatifu akaingia. Sikia, mtu kabla hajafa wanamuua kwanza kiroho. Kama hawakuwezi kiroho, hata kimwili hawakuwezi. Kiroho yuko Roho Mtakatifu anashughulika nao, anashughulika nao. Wawe ni wachawi anashughulika nao, wawe ni wawanga anashughulika nao, wanashughulika na maisha yako. Roho Mtakatifu anashughulika nao. Sasa pale wamefunga mwili, wakasubiri wasikie kile king'ora cha nzengo kina sijui kina wi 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 wi, tangazo tangazo, msiba msiba msiba. Wakasubiri king'ora kitalia, hapana. Wakaja kuchungulia, wanaona niko barabarani. Sikia nikwambie, Roho Mtakatifu alipoona ile vita akaanza kushughulika. Nikaanza kunena kwanza kwa lugha usiku, kwa sauti najiuliza hivi, mbona sijawahi kuomba hivi? Baadaye nikashangaa nimezinduka, kumbe mashine ilikuwa kazini. Wao wanaroga usiku na Roho Mtakatifu anafanya kazi usiku. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Yuko mhubiri mmoja alikuwa anahubiri, alikuwa anaitwa Moses Kulola. Wacha wako chini ya jukwaa wanajipanga kuharibu mkutano, kama Roho amejaribu kukata umeme, lakini tumewasha jenereta, waje waiguse. Haleluya! Yesu awashughulikie. Haleluya! Yesu awanyoshe.
Sema waje waiguse. Kama wao ni wanaume waiguse jenereta. Yesu awanyoshe. Haleluya. Kabla hajaigusa radi ziwakote kule kule, ziwashambulie. Mtumishi wa Bwana aliposema akasema, oh, wachawi walipigwa shoti wakajikuta wako porini wanajiharishia. Injili ikaendelea. Wanakosumbua wajiharishie, wanakosumbua wapigwe shoti, wapigwe shoti. Hakuna haja ya kuogopa wanaoua mwili, ogopa anayeua mwili na roho. Sema amen. Piga Yesu makofi. Alipotengeneza hawa mitume 12 akawalisha neno. Ile karne ya kwanza Yohana akahubiri Injili, wakamkamata wakamweka gerezani. Kesho yake anatoka anahubiri Injili, wakamkamata wakakata mkono. Kesho yake mkono unarudi, anahubiri Injili, wakamkamata wakamweka kwenye pipa la mafuta, anatokota, anatoka, anahubiri Injili. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia, mwenye miujiza, ishara na maajabu. Haleluya! Wakaendelea kushindana naye, kama neno la Bwana linasema watashindana nasi lakini hawatashinda. Adui amepewa nafasi ya kushindana na wewe lakini hatashinda. Walishindana na Yusufu wewe ndoto zake, lakini hawakushinda. Sisi tulio Bwana watashindana na wewe, hawatashinda. Wamepewa nafasi ya kushindana na wewe, lakini mshindi ni wewe Bwana. Shetani alishindana na Yesu akamweka kuzimu. Yesu akasema watu kama nyie ndio ambao nawapendaga. Akaenda kuzimu, kashetani kakaanza kusema ninajuta, ninajuta kukuweka msalabani, ninajuta, ninajuta kukuzika, najuta. Lete funguo. Kamwambia Petro, funguo nimekupa wewe, utachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa. Tunayo mamlaka ya kufunga vitu vibaya duniani na mbinguni vikafungwa. Tulifunga korona ikafungwa. Piga Yesu makofi na vigelegele. Tumefunga magonjwa yakafungwa. Waliokuwa hawana afya wamepata afya, waliokuwa wamefungwa wamefunguliwa. Wakaenda kushindana na Yohana, wakasema Yohana, tunakupa pigo la mwisho, tunaenda kumaliza habari zako. Hey, wanasema kimpiga chura teke, wamemwongezea mwendo. Piga Yesu makofi na vigelegele. Wakasema tunamkamata, tunampeleka kwenye kisiwa cha Patmo. Unaposikia kisiwa ni sehemu kuna bahari ya barafu tu. Wakamweka kule miezi mitatu. Na mpenda Yesu akiwa kisiwa cha Patmo akasema, nikamwona ana vazi jeupe, nikamwona ana macho mekundu kama miali ya moto, nikamwona amejifunga mshipi wa dhahabu kiunoni, nikaona na nywele nyeupe kama theluji. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Akampokea, akaanza kuandika kitabu kile cha Ufunuo, anazungumzia habari za mwisho. Anaenda kumwangalia na mkuta analinga na Bwana, wakapiga saluti, hakuna Mungu kama wa Yohana. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mitume ametumika karne ya kwanza ambayo ni karne ya 100, kwanza mwaka 100 hadi miaka 400 hadi bara la Afrika injili imefika. Baada ya hapo kwanza miaka 400 kwenda kwenye miaka 600 pakawa kimya, ndipo pakatokea ujamaa anaitwa Mtume Muhammad kwenye miaka wa 500 akaanzisha dini ya Kiislamu, akawa anachapia kwenye Biblia, akajiita kwamba yeye ni mtume na nabii. Sikia, nataka nikwambie hawa mitume kwenye Biblia wamezaliwa Israeli, lakini Muhammad amezaliwa Warabuni. Unaposikia dini ya Kiislamu imeanza Warabuni inaendelea, lakini unaposikia Kristo ni Yesu mwenyewe anaitwa Kristo. Kristo alipokuja akaanzisha Ukristo, yeye ametupa ahadi, ninaenda kwa Baba Makao. Mniamini mimi, mwamini na Baba. Nilipo mimi na nyinyi ndipo mtakapokuwepo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Oh, wa kweli. Siku kifa usiseme nilikuwa sijui. Leo nimekwambia, nimekuonesha historia ya dini ikoje. Haleluya. Pigia tena Yesu makofi na vigelegele. Kuna Muislamu mmoja ambaye anaitwa Adam Haji ambaye ni Msomali. Sikia niwaambie, Tanzania sisi tuna neema. Kule Somali huwezi kuweka vyombo kama hivi ukahubiri Injili, wanakutoa shingo. Hawa wa hivi ndo wanakutoa shingo. Akawa anatoa ushuhuda akasema, mimi nilipo.